Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aongoza waombolezaji kuuaga mwili wa spika mstaafu wa bunge hayati Job Yustino Ndugai. Jeshi la polisi mkoani Mwanza lachunguza matukio mawili ya mauaji yaliyosababisha vifo vya watu wanne. Na katika habari za kimataifa, Chad ya mhukumu kifungo cha miaka 20 jela waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani Success Masra. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie mkoani Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza waombolezaji kuaga mwili wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Yustino Ndugai katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Mwanahabari wetu Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa Watanzania wanakongwa, Bunge, Kanisa la Anglican na Chama cha Mapinduzi kufuatia msiba huo, akimtaja hayati Ndugai kama kiongozi shupavu aliyeacha alama isiyofutika katika historia ya taifa. Rais Dr. Samia amesema hayati Ndugai atakumbukwa kwa kuongoza mageuzi makubwa ndani ya muhimili wa Bunge, yakiwemo kuliingizia Bunge kwenye mfumo wa kidijitali kupitia Bunge Mtandao na kuanzisha kamati maalum 4 za ushauri wa serikali kuhusu rasilimali za taifa kama almasi, tanzanite, gesi na uvuvi, hatua zilizoimarisha usimamizi wa rasilimali na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa.
Jitihada zake pia ziliwezesha ofisi ya Bunge kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala annex, ambalo mbali na ofisi kadhaa zilizomo. Jengo hilo lina kumbi 9 za mkutano zinazotumiwa na kamati za kudumu za Bunge. Ongezeko la kumbi za mikutano ndani ya maeneo ya Bunge limepunguza sana gharama zilizotumika kukodi kumbi za mkutano wakati wa vikao vya kamati. Vile vile, akiwa Spika, Bunge liliunda kamati 4 za ushauri kwa serikali kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za nchi ikiwemo almasi, tanzanite, gesi asilia na mazao ya uvuvi.
Aidha, amemtaja Ndugai kama kiongozi aliyejali maendeleo ya vijana na elimu, akihamasisha ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Bunge na kusaidia vijana wengi kufikia elimu ya juu, huku akieleza jitihada za hayati Ndugai katika kuleta maendeleo ya miundombinu ya elimu, afya na umeme, akiwa mbunge wa jimbo la Kongwa aliyohudumu tangu mwaka 2020 alipochaguliwa kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, amebainisha kwamba serikali itaendelea kuenzi mchango mkubwa aliotoa hayati Job Yustino Ndugai kwa taifa katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amebainisha ushirikiano alioupata kipindi cha uongozi wa Job Ndugai. Naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema marehemu ametimiza wajibu wake kwa mema ambayo aliyatenda.
Nilipata ushirikiano wa dhati katika kutekeleza majukumu yangu ndani ya Bunge, lakini nilipokuwa kiongozi wa serikali ndani ya Bunge niliweza kupata ushirikiano wa hali ya juu kuifanya serikali ndani ya Bunge itekeleze majukumu yake kwa weledi wa kutosha katika kupitia miswada, sheria na mambo yote yaliokuwa yanahusu serikali ndani ya Bunge.
Kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu si wengi, wachache ambao wamesema mambo yenye kuumiza, kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu. Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi.
Yusto Job Ndugai ni mtoto wa pili wa marehemu ambaye ni msemaji wa familia. Anatoa shukurani kwa serikali na wananchi wa jimbo la Kongwa kwa ushirikiano wao katika kipindi hiki cha majonzi.
Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mliyoonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu.
Asante sana Josephine kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya usajili kidijitali wa matukio ya kijamii kutokana na umuhimu wake kwa maendeleo ya nchi. Tuungane na Nancy Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya usajili barani Afrika iliyofanyika ukumbi wa Idris Abdulwakil Kiwajuni, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa hatua hiyo itaongeza ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi unaofanywa na Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ZCSRA katika usajili wa vizazi, vifo, talaka, ndoa na vitambulisho vya Mzanzibar mkazi. Rais Dr. Mwinyi amesema hakuna maendeleo ya kweli endapo hakuna usajili wa utambulisho wa wananchi katika mifumo imara inayotambulika kisheria na mifumo ya kisasa ya kidigitali. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa rai kwa ZCSRA kuanzisha kampeni maalumu kwa kushirikiana na masheha kuhakikisha watoto wote wanaozaliwa wanapata utambulisho wa vyeti vya kuzaliwa kisheria ifikapo mwaka 2030.
Kwa namna ya kipekee napenda kuipongeza ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar kwa juhudi inazozichukua katika kuhakikisha inaimarisha huduma za usajili kwa wananchi kupitia ofisi zake zilizopo kila wilaya za Unguja na Pemba, bila kuzisahau wilaya ndogo za Tumbatu na Kojani. Aidha, nawapongeza washirika wetu wa maendeleo wa UNICEF na UNFPA kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika kuhakikisha kuwa tunaimarisha mifumo yetu ya usajili wa matukio ya kijamii. Kwa kiasi kikubwa nimeridhishwa na uhusiano uliopo baina ya ofisi yetu ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii na washirika wetu wa maendeleo unaochangia sana kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma za usajili wa matukio ya kijamii kwa wananchi wetu wote hapa Zanzibar.
Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa tayari kuna taasisi 15 kwa mifumo ya kidigitali zilizounganishwa na mifumo ya ZCSRA kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Amezitaja baadhi ya taasisi hizo kuwa ni pamoja na Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, Benki ya Watu wa Zanzibar, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar na Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Masud Ali Mohamed amesema mafanikio ya taasisi hiyo yanatokana na juhudi za Rais Mwinyi, mawazo, msimamo na mitazamo chanya inayoleta mageuzi makubwa ya kimaendeleo katika kipindi cha uongozi wake.
Moja ya taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa, nikiwa waziri mwenye dhamana ya ofisi yako ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, wizara hii ina taasisi 34. Moja ya taasisi zinazofanya kazi kubwa ni Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar. Na kuthibitisha hilo, wanasema tusiposema itakuwa hatuwatendei haki. Hata uliponiteua kuwa waziri tarehe 21 Novemba mwaka 2020, taasisi ya kwanza ambayo nilikwenda kuitembelea, kuisimamia, kuiagiza na kutaka ibadilike kufanya kazi vizuri ilikuwa ni Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Leo ninapoyasema haya, nina kumbukumbu nzuri ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii ilivyokuwa jana na ilivyo leo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linafanya uchunguzi wa matukio mawili ya mauaji yaliyosababisha vifo vya watu wanne vilivyotokea katika wilaya ya Nyamagana kwa nyakati tofauti. Kutoka Mwanza, Emmanuel Mashak ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio la kwanza, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema limetokea katika mtaa wa Kasulu, kata ya Isamilo, wilayani Nyamagana, nyumbani kwa mganga wa tiba asili Juma Idi, baada ya mmoja wa wagonjwa aliyekuwa akipatiwa matibabu Ibrahim Ramadhani kuwashambulia wasaidizi wake kwa kutumia nyundo na kusababisha vifo vyao na yeye mwenyewe kufariki wakati akipatiwa matibabu. Kamanda Mutafungwa amesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 5 usiku baada ya mtuhumiwa huyo kuchukua nyundo iliyokuwa ndani ya chumba alichokuwemo na kuanza kuwashambulia na kisha kuwaua watu hao.
Watu hao walioshambuliwa kisha kupoteza maisha wameweza kutambuliwa kwa majina yao kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Rubela Msombe Masud, huyu kabila lake ni Muha, kazi yake ni mfanyabiashara, ana umri wa miaka 47. Wa pili anaitwa Kudra Salum Almas, naye kabila lake ni Muha, ana umri wa miaka 23, kazi yake ni mfanyabiashara. Watu hao wawili ambao wameshambuliwa na kupoteza maisha kama nilivyowataja, wanakaa mtaa wa Kasulu katika kata ya Isamilo, wilaya ya Nyamagana. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, mtu huyo Ibrahim Adam Ramadhani alifika katika mtaa wa Kasulu katika kata ya Isamilo kwa mganga wa tiba asili ambaye anaitwa Ustadhi Juma Yasini Idi kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa akili uliokuwa ukimsumbua huko Tabora. Sasa usiku wa kuamkia leo kwenye muda niliyoutaja, ilipofika usiku ndipo mgonjwa huyo alibadilika hali yake ghafla, akachukua nyundo iliyokuwa ndani ya chumba alichokuwa amelala na kuanza kuwashambulia watu hao wawili kwa nyundo kisha kuwaua. Watu hao wawili ambao wameshambuliwa na kupoteza maisha yao, kazi yao nyingine ni wasaidizi wa kazi ya uganga kwa huyo mganga wa tiba asili. Na wakati wanafanyiwa tukio hilo la mauaji, walikuwa wamelala katika chumba kimojawapo ambacho kilikuwa jirani kabisa na chumba alipokuwa akiishi mgonjwa huyo wa akili na kuendelea kupata matibabu.
Katika tukio jingine, Kamanda Mutafungwa amesema kuwa katika eneo la mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilayani Nyamagana, kuna mwili wa kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 mpaka 30 amekutwa ameuawa huku mwili wake ukiwa na majeraha mikononi na shingoni, ambapo amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Wagombea urais kupitia chama cha Makini, chama cha NLD na chama cha UPDP wamechukua fomu ya kugombea nafasi ya kiti cha urais katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zilizopo Njedengwa jijini Dodoma, na baada ya kuchukua fomu hizo wameahidi kufanya mabadiliko iwapo Watanzania watawachagua kuongoza nchi. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Hivyo ndivyo ameingia mgombea wa chama cha NLD Doyo Hassan Doyo. Amefika katika ofisi hizi kwa usafiri wa bajaji akiwa na mgombea mwenza Chausiku Hatibu Mohamedi. Baada ya kuchukua fomu hiyo, mgombea Doyo akiwa na mgombea mwenza wameeleza nia matarajio yake makubwa kwa wananchi endapo atapata kushinda uchaguzi huo mkuu wa kuwa rais wa Tanzania.
Yaani masuala la ajira katika mtiririko huo manake ni tatizo kubwa. Sasa nagombea nafasi hii ya rais nikawe katika maamuzi ya mwisho katika sera niweze kushughulikia matatizo ya ajira na kwenda kumaliza hili tatizo. Siendi kulipunguza, na kwenda kumaliza tatizo la ajira, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hawawezi wakakaa miaka 3 hadi 5 hawana cha kufanya. Lakini swala la afya, kuna tabia imezuka. Nadhani hii tabia haina sera maalum, sera ya mama mjamzito akijifungua katika njia za kawaida atoe 100,000, na marehemu anapokufa pale Muhimbili au Mloganzila, baada ya matibabu akifariki anadaiwa fedha kama 500,000, milioni 1, milioni 2, na huwezi kupewa hiyo maiti mpaka ulipe hiyo fedha. Hili limenisukuma sana mimi kutafuta nafasi ya urais. Siku nitakapopata nafasi na nikaapishwa, nenda lipiga marufuku siku ile uwanja wa Taifa kwamba marufuku kumshika mama mjamzito 100,000 kwa ajili ya kujifungua, na ni marufuku kushika fedha maiti.
Kwamba mtu ameshaugua, maana yake kama ameshaugua amefariki, basi kule kufa kwake sisi kama serikali tufanye ndio msamaha wa hiyo familia iende ikamzike ndugu yao.
Bwana Costa Kibonde kupitia chama Makini amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo akiwa ameambatana na mgombea mwenza wake Aza Haji Suleiman. Yeye ameahidi iwapo Watanzania watamchagua, kila kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 21 na kuendelea atapewa ekari 5 za ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Tumeshasema dhahiri shahiri, na ahadi yangu kwa Watanzania ambao ni vijana waliotimiza umri wa miaka 21 kwamba kila kijana kwa yale maeneo ambako yanapatikana mashamba tofauti, kuna tofauti ya mjini na vijijini, kila kijana tutampatia ekari 5 kwa ajili ya kufanya kilimo, na kilimo ambacho tutakiendesha chini ya serikali ya Chama cha Makini ni kilimo cha kutumia mashine, na ndio maana ukiangalia upande wangu wa kulia kuna trekta, kwa maana sisi ni waumini. Kwenye upande wa kijani kuna trekta. Kwa hiyo sisi ni waumini wakubwa sana wa kilimo, tunakwenda kumweka Mtanzania awe na kilimo ambacho hicho kilimo kitakwenda kumsaidia na kuondokana na kile kilimo cha jembe la mkono.
Mgombea urais kupitia kiti cha UPDP Twalibu Ibrahim Kadege aliambatana na mgombea mwenza ambaye ni Abdalla Mohamed Hamis. Ametaja vipaumbele mbalimbali kupitia chama hicho, lakini kubwa zaidi ni kuweka mkakati wa kuwawezesha waandishi wa habari kufanya kazi kwa uhuru.
Sisi bado hatujazindua ile ilani yetu ya uchaguzi, lakini sisi tunasema kwamba sera yetu ni ardhi, sababu ardhi, kila mtu, binadamu yoyote, iwe mdudu, mnyama, ameshushwa kwenye ardhi, hakuna anayekaa juu. Kwa hiyo ardhi itakapotumiwa vizuri kwa wananchi, basi ardhi hiyo itawanufaisha. Ikitumiwa vibaya, ardhi hiyo wananchi bado hawatanufaika na hiyo bado watakuwa maskini au mafukara. Sasa UPDP tumejipanga, kama tutabahatika kupata ridhaa ya wananchi, kuleta mapinduzi zaidi katika swala la kilimo na masuala ya mali za asili, kuziweka katika mikono ya wananchi ili kila mwananchi aweze kufaidika na ile keki ya taifa.
Mpaka sasa wagombea kiti cha urais waliochukua fomu ni vyama 6, na vyama hivyo ni mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi CCM aliyechukua ni Rais Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, Kunje Ngombari Mwilu na Chumu Abdalla Juma, chama cha wakulima AAFP, Hassan Almasi na Ali Hassan kutoka chama cha NRA, chama cha NLD Doyo Hassan Doyo, mgombea mwenza ni Chausiku Hatibu Mohamed. Bwana Costa Kibonde kupitia chama Makini amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo akiwa ameambatana na mgombea mwenza ambaye ni Aza Haji Suleiman, na mgombea urais kupitia chama cha UPDP Twalibu Ibrahim Kadege ameambatana na mgombea mwenza ambaye ni Abdalla Mohamed Hamis.
Asante sana Josephine kwa taarifa hiyo. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI inatarajia kushirikiana na shirika la kimataifa linalojishughulisha na huduma za kibinadamu la Humanit lililopo nchini Canada katika kutoa huduma za matibabu ya moyo kwa watoto waliopo visiwani Zanzibar. Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Ushirikiano huo utawasaidia watoto wenye matatizo ya moyo waliopo visiwani humo kupata huduma za matibabu kwa wakati na hivyo kuokoa maisha yao. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Dr. Peter Kisenge, ameeleza hayo wakati akiongea na viongozi wa shirika hilo walipotembelea taasisi hiyo kwa ajili ya kuona huduma za matibabu ya moyo zinazotolewa. Dr. Kisenge, ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, amesema wataalamu wa JKCI wamekuwa wakienda visiwani Zanzibar kutoa huduma za matibabu ya moyo kwa watoto, hivyo kuwepo kwa ushirikiano huo kutawezesha kupatikana kwa huduma hizo mara kwa mara.
Kama unavyofahamu, taasisi yetu imekuwa na mikakati mbalimbali ya kuanzisha programu za matibabu ya moyo, na Zanzibar ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwetu kuanzisha, na ujio wao sasa umefungua njia ya kuweza kuifanya ile programu yetu ya Zanzibar iweze kufanyika haraka. Wananchi wa Zanzibar wanakwenda kufaidika kwa kuanzisha programu ya watoto kule Zanzibar. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Zanzibar, lakini vile vile kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu baada ya wageni kuona uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa kwenye taasisi ya moyo, wameweza kuona kabisa sisi tunaweza tukawasaidia wenzetu wa Zanzibar nao kuanzisha programu hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la Humanity Firaz Aziz amesema mwaka 2024 akiwa na wataalamu kutoka shirika la Muntada AID la nchini Uingereza kupitia mradi wa Little Heart walifika katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI kwa ajili ya kufanya upasuaji wa moyo kwa watoto na kujionea vifaa tiba vya kisasa na wataalamu wabobezi waliopo JKCI.
I'm back now because we're looking at expanding, building out the capacity for pediatric cardiac support services in Zanzibar. And it's our honor to be here because JKCI is a center of excellence, and we're really looking to work with them to expand services, not just in Zanzibar, but across the country and across Africa. So we're thrilled to be here and to be really partnering with a great institution.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekitaka chama cha wananchi CUF kufanya siasa za kistaarabu bila kuwa na lugha zisizofaa ili kulinda utu wa watu na kuendelea kudumisha amani ya nchi. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa chama cha CUF ulioambatana na uchaguzi wa wagombea wa nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza amesema ni muhimu kufanya siasa za kistaarabu ili kwenye maisha baada ya uchaguzi watu waendelee kushirikiana na kuheshimiana. Katika mkutano huo uliomchagua Gombo Samandito Gombo kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Hamad Masud Hamadi kuwa mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba amesema chama hicho kimejiandaa vyema kushiriki uchaguzi mkuu licha ya kuwa maoni yao ya msingi ya maboresho ya sheria hayajafanyiwa kazi.
Watendaji wa tume kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye majimbo. Pendekezo hilo pia halikutekelezwa. Tukaomba ndani ya TCD tuweze kupata fursa ya kukutana na rais. Fursa hiyo haikupatikana. Hata hivyo, pana mabadiliko machache yamefanyika.
Mara baada ya kuchaguliwa na mkutano mkuu kupeperusha bendera ya chama hicho, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CUF Gombo Samandito Gombo na mgombea urais wa Zanzibar kupitia CUF Hamad Masud Hamadi wameahidi kufanya siasa za kistaarabu wakizunguka nchi nzima kunadi ilani ya chama hicho na kuomba ridhaa kwa Watanzania ili waweze kuongoza dola.
Shukrani zangu za pili ziende kwa wajumbe wote. Nashukuru sana kwa kunipatia kura za ndio, lakini pia naomba nimshukuru mgombea mwenzangu Bwana Siwale kwa sababu amekuwa hapa na demokrasia imechukua mkondo wake. Chama cha CUF kinatekeleza ile slogani yake ya kusema haki sawa kwa wote, na haki hapa imetendeka.
Bila ushirikiano wa wanachama wote wa CUF, hii safari itakuwa ngumu. Kwa hivyo kama unakipenda chama hiki, tumesema mengi hapa leo, kama unakipenda chama hiki, hebu fanya, sema na moyo wako ili tufikie Ikulu. Mkienda kuvua baharini hamwezi kuvua samaki kama hamjapata. Mnavua samaki kwanza, halafu kama kuna vita vinakuwa nchi kavu, kwa sababu kule hata mkipigana samaki mnao, mkauana, wanaokurithini nyinyi watachukua samaki. Mnanielewa?
Mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Mama Mariamu Mwinyi amesema uwekezaji kwa vijana ni mkakati wa muda mrefu ili kuwafanya vijana wajiajiri wenyewe na kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa vijana kuwa wabunifu katika kufikisha malengo ya vijana katika nyanja ya uchumi na kijamii. Mrisho Mapeyo anaarifu zaidi.
Mama Mwinyi ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la 5 la Afrika la vijana, biashara na uwekezaji, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kupambana kuleta mabadiliko, kwani hatua hiyo inakwenda sambamba na maono ya Rais Dr. Mwinyi kufikia maendeleo endelevu kwa vijana. Amesema kwa miaka mingi wameona vijana wakikosa nafasi nzuri katika uchumi, hivyo tukio hilo limekuwa na msingi mpya kwa vijana ili wasiwe wasindikizaji wa maendeleo bali wawe washiriki wakuu wa maendeleo.
Kwa miaka mingi tumeshuhudia vijana wakibaki nyuma katika mfumo wa uchumi, si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu mara nyingi wamekosa jukwaa la kusikika, kuunganishwa na kuaminiwa. Hivyo tukio hili tunalolifungua leo limekuwa msingi mpya kuwa vijana wasiwe wasikilizaji wa maendeleo na bali waendelezaji wa maendeleo na washiriki wakuu wa maendeleo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya EAYOBI Dr. Mngereza Miraji Mzee amesema siku hii ni ya kipekee kwa vijana, kwani vijana kupata ujasiri katika kuwajibika katika nyanja mbalimbali, na kwamba hayo yote ni maono ya Rais Dr. Mwinyi katika kuwawezesha vijana.
Mgeni rasmi, jukwaa hili kwa ufupi linalenga mambo makubwa matatu. Ya kwanza, kuonesha ubunifu wa vijana. Pili, kutoa nafasi ya kujifunza kupitia mijadala, semina na warsha mbalimbali. Tatu, kuwawezesha mitandao ya kibiashara kwa kuwaunganisha vijana wote wa Afrika Mashariki. Nne, kukuza mshikamano wa kikanda miongoni mwa vijana kutoka nchi zaidi ya 10 za Afrika Mashariki. Na mwisho ni kuhamasisha mazingira wezeshi kwa vijana kushamiri kupitia ubunifu, ujasiriamali na teknolojia.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa EAYOBI Amina Sanga amesema kongamano hilo limewakutanisha zaidi ya vijana 700 ili kuwapa mbinu za kuwatengenezea vijana wa tofauti kujiajiri na kuchangamkia fursa mbalimbali.
Tulipochagua Zanzibar kuwa mwenyeji wa tukio hili, hatukuangalia mazingira peke yake, lakini tuliangalia mwelekeo wa kisera wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii Zanzibar ni kielelezo cha uthubutu wa kisera ambapo tumeshuhudia mabadiliko mengi yakifanyika katika sekta mbalimbali, katika sekta ya blue economy, katika sekta ya nishati safi, katika kilimo cha kisasa na mambo mengine mengi. Kwa ndio maana tukachagua kufanyia kongamano hili Zanzibar.
OCP Tanzania imeshiriki maonyesho ya kilimo ya Nane Nane jijini Mbeya kwa lengo la kutoa elimu ya matumizi ya mbolea ya Triple Super Phosphate TSP yenye kiwango kikubwa cha phosphorus kinachosaidia ukuaji wa mizizi na kustawi kwa mazao. Kampuni hiyo imeeleza kuwa hatua sahihi za lishe ya awali kwa mazao huongeza mavuno na thamani ya uzalishaji. Ellen Manyangu anaeleza zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Makongoro Nyerere ameipongeza OCP Africa kwa jitihada za kuwezesha wakulima kupitia upatikanaji wa pembejeo bora na elimu, na kubainisha kuwa mchango huo unalingana na malengo ya serikali ya usalama wa chakula na kilimo endelevu, huku kampuni ikisisitiza mpango wake wa kuhakikisha mbolea inapatikana kwa bei nafuu na kwa wakulima wote. Kwa upande wake, meneja wa masoko wa OCP Africa Tanzania Zawad Green Hakungwe amesema ujumbe wa mwaka huu ni kwamba kilimo chenye uhakika huanza na TSP, na kueleza kuwa matumizi ya virutubisho sahihi tangu hatua ya kupanda huimarisha afya ya mazao na kuongeza tija ya soko, na kuwa wakulima wamepata mafunzo ya vitendo kuhusu matumizi bora ya mbolea hiyo kwenye mazao mbalimbali.
Tunasema faida kubwa ya mbolea ya TSP ambayo tunasema ndio mbolea ambayo inaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Cha kwanza tunasema kwamba ni mbolea ambayo haihitaji mvua nyingi, inahitaji tu unyevu iweze kufanya kazi. Lakini faida kubwa tunasema kwamba ni mbolea ambayo Haiunguzi mbegu. Tunasema kama nilivyosema awali kwamba kufuatana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wamekuwa wanakumbana na kazia ya kuunguza mbegu zao. Ukienda kwa mfano maeneo ya Katewele ambao ni wakulima wakubwa wa viazi, wanapanda viazi mwezi wa 11 wakitegemea kwamba baada ya wiki mbili watapata mvua, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi inaenda mpaka mwezi. Kwa maana hiyo TSP imekuja kama suluhisho kutatua hizo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Akiwakilisha wakulima, mkulima Mariam Mwakalukwa kutoka Chunya amesema elimu hiyo itawasaidia kuelewa namna ya kuongeza mavuno bila kuongeza gharama kubwa, na kwamba maonyesho ya Nane Nane yameendelea kuwa jukwaa la kuunganisha wakulima, watoa pembejeo na wadau wa sekta ya kilimo kwa maendeleo ya uchumi wa kilimo nchini.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chadi ya mhukumu kifungo cha miaka 20 jela waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani Success Masra.